Oi, karibu kwenye My Seat. Niko na mastori kibao ambayo leo nakufahamisha. Mimi naitwa Nego na tunatembea kabisa kwenye dakika 10 ambazo zinakuwa fresh na zinakuwa zinaeleweka zaidi na zaidi. Leo niko na mgeni wangu anaitwa MC Mnyalu. Huyu jamaa ni MC lakini pia ni jamaa ambaye anafanya stand up comedy na masuala mengi sana. Tutapiga naye story kwa uzuri uweze kumuelewa. Kwa Mwanza Mwanza ni moja kati ya ma MC ambao wanafanya vizuri na bado kwenye show zao pia watu wengi huwa wanajiuliza. So kuna vitu vingi ambavyo ataweza kutujuza, na wewe ambaye unahitaji kuwa MC ama unahitaji pia kusimama kwenye masuala ya tasnia ya uchekeshaji, atakujuza mambo mengi sana. Karibu kwenye show ya kwetu hii hapa inaitwa My Seat. Oi, nimekwambia niko na MC Mnyalu hapa na tunazungumza naye. Mambo vipi brother?
E bwana swadakta.
Inakuwaje?
Wenyewe wanasema Mwenyezi Mungu anajalia.
Okay.
Yes.
MC Mnyalu ndio jina lako halisi au kuna kitu gani hapo? Ni gema jina yako halisi?
Majina yangu halisi, hilo ni jina tu la kutafutia chakula mjini, lakini majina yangu halisi ambayo nilipewa na baba na mama naitwa Oscar Msafiri Kiseo.
Kwa nini Mnyalu?
Nilipokuwa nimeingia kwenye tasnia ya uchekeshaji wima, stand up comedy, nilitafuta jina ambalo naweza nikatembea nalo kipindi chote nitakapokuwa nafanya mambo hayo. Kwa hiyo nikapata Mnyalu. Mimi ni Mwehe, Wahe tunaitwaga Wanyalukolo. Kwa hiyo nikafupisha pale, nikatoa ile kolo nikaweka Mnyalu basi, alafu watu wakapenda. Ya, mpaka leo naitwa MC Mnyalu.
Kuna ushirika gani wa jina lako na Mikti Mnyalu?
Yule ni ndugu yangu kwa sababu yule na yeye ni Mwehe kama mimi. Alafu yeye anatokea Gangilonga, kama unafahamu Iringa kuna sehemu moja inaitwa Gangilonga. Ya, kwa hiyo yeye na yeye ni Mnyalu na Wanyalukolo wote. Sijui nisemeje, Wahe wote ni Wanyalu. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuliamua kupeperusha bendera ya Wahe. Kwa hiyo Makti anapeperusha bendera ya Wahe, lakini mimi Oscar pia ni MC Mnyalu napeperusha bendera ya Wahe.
Okay, uhehe watu wakicheck sasa hivi, mtazamaji akicheck uhehe na nini, ni kweli hawa walinzi na nanili
Zamani tulikuwa tunapiga.
sasa hivi, lakini sasa hivi ukienda Iringa kama walinzi sio wengi sana,
Kwamba tumewapunguza.
na wao wanaogopa pia kukaa huko.
Lakini mimi nachosema vitu vingine tusicomplicate. Kama walinzi wanafaa kuwa mboga na ndugu zetu wa China, kwani hatushuhudii?
Okay, yeah.
Mbona wanapiga? Sisi ni wakina nani? Sisi ni wakina nani? Lakini kimsingi hiyo hoja sio kweli, ni wazungu bwana. Unajua wazungu walikujaga Iringa during that time.
Okay.
Wakakuta Wahe tunapenda sana kula maharagwe, umeona? Kwa hiyo maharagwe kwa kie tunaita idogi.
Kidogo.
Ehe. Kwa hiyo wazungu wakaondoka na ile dhana kwamba wewe wanakula idogi dogi. Sasa unajua idogi.
Yeah.
Kwa hiyo wakaanza wewe wanakula mbwa. Ndio hivyo like, walinzi mama yangu jamani, sio mbwa. Walinzi. Kwa hiyo mpaka hapo ndo wakaamua waone kwamba tunakula, lakini hatuli walinzi jamani. Na ukifuatilia kwenye maneno yangu au kwenye mitandao utasikia na watetea wae kwamba siku hizi hatuli walinzi.
Okay. Kutoka Iringa mpaka Mwanza kuna urefu kidogo, na tunaliona jina la MC Mnyalu Mwanza kuliko Iringa.
Yeah, sure.
I hope that ilikuwaje kuwaje mpaka tunakuona MC stand up comedy na vitu vingi, na unajua tasnia huwa kuna changamoto mbalimbali, inakuwaje?
In fact kama ulivyosema, Iringa mpaka Mwanza ni mbali. Mimi nilikuja Mwanza kimasomo.
Okay.
Yeah, nilikuja kuchukua bachelor yangu ya ualimu. Mimi ni mwalimu. Kwa 2013 nikawa nipo Mwanza, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nikifanya hiyo bachelor yangu. Nilipomaliza nikaendelea kuwepo Mwanza.
Okay.
Lakini pia nilipoendelea, namshukuru sana huyu rais wangu Magufuli, amenipa challenge, akanifanya nijigundue zaidi mimi ni nani. Kumbe ndani yangu nilikuwa na talanta ya uchekeshaji. Sasa nimemaliza, sina shughuli rasmi ya kufanya, nikijiangalia na watu wananiambia Mnyalu, unajua wewe unachekesha, unajua si mbona, basi mimi nikaanza. Kwa hiyo that's why ukanikuta niko Mwanza, lakini nikaendelea na hizo kazi zangu za uchekeshaji na Master of Ceremony.
Okay. Sanaa mtu ukimuuliza huwa na historia ndefu sana ya sanaa mpaka kutoka, kuna mikono mingi sana ya watu ambao wanapita hapa na pale support na vitu vingi sana.
Hivi unaweza ukashare na sisi kidogo kuhusiana na hili kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka jina likapenya hapo?
Sio rahisi. Lakini kimsingi talanta bana, talanta ilikuwepo. Maana mimi nasema hicho ni kipaji, talanta. Talanta toka muda mrefu. Mimi nilizaliwa nimejikuta hivi, hasa kwenye uchekeshaji.
Okay.
Nilijikuta hivi, niko darasa la kwanza, sijui yale maigizo shuleni, nimeenda la tatu, darasa la tatu, mahafali zile shuleni nachakalika, nilikuwepo na nilikuwa napenda, umeona? Kwa hiyo nina historia nayo, lakini baadaye sasa nilipokuja kuona kwamba nataka niingie rasmi kwenye sanaa ya uchekeshaji wima, ambayo ndo nasema stand up comedy, nilianza almost kama 2016 rasmi, lakini nyuma ndo kama hivyo nakupa historia. Baadaye baada ya kugundua nataka kuingia kwenye sanaa hiyo, nikaanza kujifunza kujua wachekeshaji wanafanya nini, kwa nini watu wanacheka. Unajua kumfanya mtu acheke sio tu unakuja, no. Nikaanza kujifunza, na zamani tulikuwa tunaambia njoo tuchekeshe, lakini nilikuwa sielewi naweza nikachekesha nini. So nilipoamua kwamba rasmi nataka niingie kwenye uchekeshaji, nikawa najifunza, nafikiria watu wanataka nini, ya hivyo. Baadaye nikajikuta nachekesha kama hivi,
Ni siku gani ambayo labda ulishawahi kufanya ni mpaka watu wote wakasema yeah, huyu hapa Mnyalu?
nachekesha da. Kwa kweli tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019 nilikuwa nimealikwa sehemu fulani kwenye mikesha hii ya mwaka mpya, nafikiri unaelewa.
Okay.
Kwa mfano mwaka mpya nilifanya sehemu kadha wa kadha, lakini sehemu moja hapo ya panaitwa NVC kwa Pastor Goodluck. Kuna sehemu moja hapa hapa Mwanza, Nyegezi Tema. In fact nilichekesha hadi mimi mwenyewe nilisema da, kweli leo ya, nimechekesha. Watu walicheka. Yaani kwenye comedy nasema kwamba nimeua.
Okay.
Yeah, lakini what can I say ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio anayetupa huo uwezo wa kuwafanya watu wafurahi. Yeah.
Kuna ulishawahi kujuta tangu umekuwa MC ama comedian?
Sijajuta. Na nachelea kujibu direct swali lako. Sijajuta, lakini ni challenge tunakutana nazo.
Okay.
Yeah, nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo vipo. Ni changamoto, ila kujuta, kwa nini mimi ni MC? Kwa nini mimi ni mchekeshaji wima? No, sijawahi kujuta, ila changamoto za hapa na pale, ukienda ukumbini au ukienda kwenye sanaa hiyo ya kuchekesha, alafu watu wanakuangalia tu hivi, umejipanga na matilio yako kwamba leo naenda kuchekesha. Unafika pale watu wako anachekesha, anajifanyisha. So sometimes vitu kama hivyo vinakuwa vinatupa nini, changamoto tu ambazo ni kama zinatufanya twende mbele zaidi, tufikirie okay, tumekosea wapi, tufanye nini ili mambo yawe mazuri.
Ushawahi kukosa kula ama kufanya kitu unachokipenda kwa sababu umefanya comedy au umefanya UMC alafu ngoma ikagonga mwamba?
Like kwamba nimeshindwa
Yaani umeshindwa, yani hujafanya pale. Kwa mfano unatoka nyumbani, mimi naenda kuchekesha, then nafika pale afu watu hawacheki, alafu mpaka show inaisha umebuma, ukashindwa kupata hata hamu ya kula na nini.
okay, hawacheki.
Ishawahi kutokea hiyo?
Sio tu hivyo, niliandika hadi kwenye karatasi kwamba leo nilipoenda kuchekesha watu hawakucheka. Ilikuwa nafikiri ni mwaka jana 2018, miezi kama ya 5, kuna ukumbi mmoja hapa Mwanza unaitwa Furaha Plaza. Furaha Plaza. Nilienda bana, ile kulikuwa ni harusi. Mimi nilivyoanza kutoka kwenye comedy nilikuwa naenda ukumbini nachekesha, alafu hivyo watu kama wataamua kunitunza nini. Nimezunguka sana kwenye kumbi za hapa town Mwanza. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimeenda Furaha Plaza bwana. Ile shughuli ya harusi nilialikwa na MC mwenzangu, njoo uchekeshe. Ilikuwa ni imeandaliwa na maaskari wanajeshi. Hawakucheka.
Okay.
Hawakucheka. In fact, toka nimeanza kufanya comedy, nafikiri kwenye historia yangu ni siku ile watu hawakucheka kabisa.
Okay.
Yaani ilifika mahala nachekesha, nikigeuka hivi kama wanafurahi, lakini nikirudi hivi nakuta tu kwamba wanamwambia MC, mda huyo anafanya nini hapo mbele.
Okay.
Halo, nilivyomaliza kutoka pale stejini, Sikuwa natamani hata kuonekana pale. In fact nilijisikia vibaya hadi muda wa kula.
Yeah, sure.
Kula sikuacha kula, nilienda.
Ulikula.
Nilikula, lakini sasa unapopita ile njia kuelekea kwenye chakula. Lakini ndio hivyo, ndio vitu ambavyo vimetufanya tufike hapa tulipo. Maana kama tungeamua kuquit kwamba nimeamua kuacha comedy kwa sababu nimeona leo nimechekesha watu hawajafanya nini? Hawajacheka. Nafikiri ingekuwa ni hasara.
Okay, MC Mnyalu kama MC Mnyalu, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na mtu akikuangalia leo kwa mfano huyu ni MC, ni jamaa ambaye ni comedian. Of course kuna vidadadada vingi sana ambavyo vinaletaga shida. Kwako inakuwaje hii mzee? Una familia au ni ile megatule?
Kwanza kwa imani yetu sisi, mimi ni Mkristo.
Okay.
Imani yetu sisi inasema mpaka pale muda rasmi utakapofika ndio inatakiwa ulifanye hilo swala.
Kwa hiyo hili swala hujawahi
Silijui.
kabisa?
Silifahamu.
Kama nani
Hiyo megatule, megatule haipo.
kama nani kabisa.
Nani yule mwenzetu wa taifa?
Hata Sheila pia. Kama Prophet Sheila hajawahi na yeye.
Yeye anasemaje? Sasa yeye, lakini mimi kwa upande wangu kusema za ukweli. Umenielewa?
Angalia kamera kabisa.
Kusema za ukweli, mimi bwana nisiwe muongo, hapana. Nasubiri. Kuna mtu aliimba nasubiri baraka zangu na mimi. Kwa tunamsubiri Bwana, tunamsubiri Bwana.
Ila visimsim na nini?
Azipo. Mimi si ni mwanaume na mimi kwani si unanionaje?
Okay, sawa. Tunamalizia neno moja tu. Ni kitu gani, ni neno gani linakushinda kuzungumza ama kulitamka kama MC Mnyalu? Yaani ukikutana nao unasema da, hii noma hii.
Hii neno gumu. Unajua kila kitu kinawezekana, tunajifunza, lakini mimi ni maneno, sio maneno, ni herufi mbili huwa zinanisumbua, L na R.
Na kwenye UMC ni noma hii.
Ni noma, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu. Si unaona hata mwenyewe nimesema namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah, nowadays nimekuwa najifunza na naona nafanya, lakini zamani nilikuwa napata shida. Baada ya kusema kwa mfano Aurelia, nilikuwa nasema Aurelia, unaona? Ilikuwa ni changamoto. Au kusema furaha, nilikuwa nasema furaha. Au kusema kulala, nilikuwa nasema kurara.
Kulala unasema kurara. Okay.
Kwa hiyo zilikuwa ni athari, lakini kimsingi kwenye tasnia yetu ya ushereheshaji makosa hayo madogo madogo hayahitajiki. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza na naona siku hizi naweza.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako.
Okay, asante, asante, na mimi nashukuru kwa kuniita niweze kufanya interview hii.
Bwana, huyu hapa alikuwa ni MC Mnyalu, amekwambia kutoka Iringa, na hii hapa ni My Seat ambayo tumemalizana nayo vizuri sana, na naamini umeenjoy kile kizuri ambacho kimefanyika hapa. We nini kinachokushinda? Kurara au kulala? Kura au kula? Kutana hapa hapa kwenye Trinity TV, we build the fresh 2019. Hii hapa. Subscribe YouTube channel ya kwetu, alafu comment pia. Tunakutana kwa vipindi vingine hapa hapa Trinity TV. Mimi naitwa Nego.